J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo ni siku nyingine tena bwana. Tuko hapa maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Kama kawaida niko na Dosa. Huyu bwana ni mwanachama wa Young Africans. Huwa tunapiga naye story mara nyingi, umeweza kumuona kupitia channel hii. Leo bwana tunazungumza naye baada ya Young Africans kufunguliwa sasa kusajili. Bila shaka nadhani watakuwa sasa hivi wanaruhusiwa kutangaza Dosa, sio kusajili. Kusajili watakuwa washasajili kama vile ambavyo tunavyofahamu. Ni aje lakini Dosa, Ijumaa karimu.
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Siku ya Ijumaa kama ulivyosema, Ijumaa karimu, ni siku mahsusi, ni siku maalum kabisa kwa Waislamu wote duniani. Ni siku ambayo imejaa baraka, imejaa na fadhila nyingi sana. Ndugu yangu, leo umekuja na jambo gani? Naona kama vile una bashasha. Unasemaje ndugu yangu J&R Mtita?
Bwana, kwanza tuanzie kwa rais wa Young Africans. Mbali kuwa rais pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Tunaona wiki hii bwana picha zake zimezua gumzo bwana. Tunamuona yuko na Achraf Hakimi, huyu ni mchezaji wa PSG, wakiwa wanatalii kwenye mbuga za wanyama hapa nyumbani Tanzania. Hii bwana Dosa inatengeneza tafsiri gani kwa rais wa Young Africans, lakini pia utalii wetu kwa hapa ndani kiujumla? Na tunafahamu yuko na mtu ambaye ana jina kubwa duniani, sio Afrika, duniani.
Nikushukuru, lakini vile vile niendelee kumpongeza sana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye pia ni rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Amefanya jambo kubwa, jambo ambalo kila Mtanzania, kila mtu anapaswa kulifanya kwa ajili ya maslahi ya nchi. Jambo alilofanya mhandisi Engineer Hersi si jambo tu kwa faida ya klabu ya Yanga, lakini ni jambo ambalo limekwenda kuipandisha hadhi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuja na kivutio cha dunia. Ukimzungumzia Achraf Hakimi, ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye eneo la fullback wa kulia duniani. Wapo wengi waliopita, lakini kwa sasa yeye anatajwa ni miongoni mwa beki bora duniani ambayo anatamba katika ligi kuu ya Ufaransa katika klabu ya PSG. Lakini Achraf Hakimi ni nani? Achraf Hakimi ni mzaliwa wa Morocco. Ni mchezaji ambaye alishakuja mara kwa mara hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Alikuja kwa ajili ya dhumuni kwenye timu yake. Nakumbuka mchezo wa mwisho alikuja hapa wakatufunga goli 2-0. Kwenye kumbukumbu zangu kama haziko sawa, yeye ndo mchezaji pekee alokosa penalty kwenye mchezo huu. Kwa hiyo niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa klabu yetu wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kwenda kuipa hadhi Tanzania, kwa kwenda kuipa hadhi klabu yetu ya Yanga. Lakini vile vile umeona mambo aliyofanya Achraf Hakimi. Moja jambo amekwenda kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 1. Ni jambo la kumpongeza sana. Ni jambo la kumpongeza yeye na ni jambo la kupongeza Wizara ya Utalii na Maliasili. Kwa sababu tumeona mchango wake, tumeona ni namna gani amehitaji kuibrand Tanzania hususan kwenye sekta ya kiutalii. Tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini yote kwa yote tumpongeze sana Engineer Hersi Said, lakini vile vile tumpongeze na tumshukuru sana Achraf Hakimi kwa kufika katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimesikia hivi sasa atakuwa yuko Zanzibar kwa ajili ya yale mambo yake tu ya kiutalii. Nimwambie sana Achraf Hakimi, karibu sana Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Lakini bwana, swala kubwa ambalo nimefanya ni kutafute bwana Dosa. Mara ya mwisho tulizungumza hapa kwamba Young Africans walikuwa na madeni ambapo yalikuwa wanafanya asiweze kusajili, walifungiwa usajili na FIFA. Tumeona wiki hii mapema sana imetoka andiko kupitia TFF kwamba tayari wamefunguliwa kufanya usajili. Hii kama wana Yanga mmeipokeaje kiujumla kuelekea tarehe ambayo klabu imetangaza kuanza kutangaza vyuma na wachezaji ambao mtaachana nao ambao wamehudumu katika msimu ulioisha?
Kwanza nikiri kwamba tulifungiwa.
Nikiri kwamba tulizuiliwa kufanya nini? Usajili. Lakini kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF juzi walitoa taarifa rasmi kwamba bingwa wa nchi, bingwa mtarajiwa amefunguliwa sasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu umri, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu uhai, lakini vile vile tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu afya na baraka tele. Tarehe 1 mwezi wa 7 kuna surprise kubwa sana tunakwenda kuitangaza katika nchi yetu ya Tanzania. Surprise kubwa sana. Tarehe 1 mwezi wa 7. Yaani kuna 1 alafu kuna 7.
Bwana, mnatisha watu.
Nchi imepoa kiukweli, lazima tukiri wazi. Kitendo cha Yanga kukaa kimya kwa muda mrefu bila kutangaza wachezaji waliowasajili na wachezaji walioacha, nchi imekosa mvuto. Nchi imepoa.
Tangu Juni 15 dirisha limefunguliwa.
Nchi imepoa sana. Kuna timu umesikia umesajili kina Debora hao, lakini nchi bado haijatingisika bado. Lakini kukupitia J&R Mtita tarehe 1 mwezi wa 7, wananchi muombeni sana Mwenyezi Mungu awape uhai. Watanzania wote muombeni Mwenyezi Mungu awape uhai. Tunakuja kuitingisa Afrika.
Bwana.
Tunakuja kuitingisa Afrika. Moja, tumekwenda kufanya maboresho. Maboresho makubwa sana. Maboresho ambayo kipekee yatakwenda kutupeleka mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulikuwa tuna uwezo wa kubaki na wachezaji wale wale na tungeendelea kutawala kadri tunavyoweza kwenye soka la Tanzania. Lakini tumeona kigingi tulikutana nacho msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona ni sehemu gani tunahitaji kuongeza makali. Niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu yangu na wadau wote wa football, tarehe 1 mwezi wa 7 tunakuja kuwatikisa.
Julai mosi.
Julai mosi tunakuja kuwatikisa. Brother, wachezaji wengi sana wanatajwa. Leo story kubwa inakuwa ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Lakini niwaambie mashabiki na wanachama wetu wa Yanga, sio Chama tu sisi tuna mipango naye. Kuna wachezaji na kuna wachezaji wenye majina makubwa sana wamesajili kwenye timu yetu.
Sasa mbona kama mnakuwa mnawatisha watu, halafu pia natengeneza tafsiri kama Yanga watakuwa na maingizo mengi. Yaani kwa vile ambavyo inavyotafsirika hiyo kuanzia Julai mosi. Yaani kama kuna maingizo mengi sana wakati tunajua Yanga haihitaji maingizo mengi.
Umeniuliza swali zuri sana, na hili swala kalipeleke kwa watazamaji wako. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanya usajili na kufanya maboresho. Sisi tunakwenda kufanya maboresho. Chukua hili. Sisi tunakwenda kufanya nini? Maboresho. Na hatutofanya maboresho zaidi ya maeneo matano. Hatutofanya maboresho zaidi ya maeneo matano. Maeneo muhimu sana hayo. Ni maeneo ambayo tunaweza tukasema msimu uliopita ndio ulikuwa kigingi sisi kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumejipanga na tumedhamiria na tunataka kuwahakikishia Watanzania. Tunajua tumepewa dhamana kwenda kuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutatumia msimu huu baada ya kivutio cha Ashraf Hakim, Yanga nitakwenda kuitangaza tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tanzania nzima tunakwenda kuitangaza msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Imani yetu na mipango yetu ni kuvuka hatua ambayo tulikwama msimu uliopita.
Nusu fainali kwenda mbele.
Imani yetu na matarajio yetu ni kwenda kuvuka hatua ambayo tulikwama msimu uliomalizika. Niwatoe hofu sana mashabiki na wanachama wa Yanga. Usajili wetu sisi sio wa kelele. Usajili wetu sisi sio wa kujaza nyumba nzima watu. Tunakwenda na maeneo yasiyopungua matano. Unajua ndugu yangu JR, nimejaribu kufanya assessment all the world. Lakini zaidi nimekwenda kwenye ligi kuu 5 bora duniani. Nimekwenda kwenye klabu ya Manchester City, nimekwenda kwenye klabu ya Real Madrid, nikaenda kwa Bayer Leverkusen, Bayern Munich, lakini pia nikapita Serie A pale kuna Inter Milan, kuna AC Milan, kuna Juventus. Nikapita huku Paris, kuna timu moja inaitwa Paris Saint-Germain, PSG. Nimewaangalia kwenye misimu 10 iliyopita. Kwenye misimu 10 iliyo ambao hawa ndio vilabu pekee ambao vimekwenda kuchukua ubingwa barani Ulaya. Havijasajili wachezaji zaidi ya 5.
Havijasajili wachezaji zaidi ya watano. Kuna timu hapa inaishi Kariakoo mpaka leo ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ina wachezaji zaidi ya 150.
Na msimu ukiwa unamaanisha nini sasa Dosa?
Kila mchezaji wakitumiwa clip wanamtaka. Sasa mpaka wamekwenda kuondoa majina ya wanaume, wameleta majina ya kike kina Debora pia wamewasajili. Huu ni mkenge.
Sasa Dosa, ukizungumza hivyo hata msimu uliopita wewe bwana si ulikuwa na nani? Kuna mchezaji anaitwa Joyce Lomalisa.
Yule ni ndo Malisa Mutambala. Beki ya kazi. Na umemtaja mchezaji muhimu sana kwetu. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya fullback na ni mchezaji ambaye contribution yake ndani ya klabu ya Yanga ni kubwa mno. Sote tumeona na sote tunajua uwezo wa Joyce Mutambala. Amefanya kazi kubwa sana msimu uliopita. Kwa hiyo kuna mchezaji ameletwa hapa nchini Tanzania ameitwa Debora. Hey, hey.
Kwani umemtangaza? Hizo tetesi tu bwana Dosa.
Nchi inasikitisha sana hii. Hivi hawa wanataka kuniambia kina Pacome hawawaoni wakawasajili? Hivi hawa wanataka kuniambia kwamba kina Stephane Aziz hawaoni wakawasajili?
Kwa mko tayari kufanya biashara kwa hao wachezaji wenu?
Mpira ni biashara. Kama wanajiweza, kama wanajimudu waje. Lakini sio kwenda kutuletea majina kina Debora. Wametukosea sana. Hivi sisi tuseme kwamba tunaenda kumkaba Debora? Au mashabiki tuseme mkabe Debora huyo? Sitakosa la udhalilishaji. Watani katika hili, kama itakuwa kweli hamjamsajili basi achaneni naye.
Anaweza akawa ni mtu.
She, mchezaji haitwi Debora.
Hilo ni jina tu.
Na wachezaji wote wana majina. Yaani ukisikia Messi anavuma ni jina, sio kivuli. Babu Ali vipi? Ukisikia Messi anavuma unajua ni nini? Ni lile jina lake. Timu ukitaja Messi watu wanapata ubaridi. Sasa sisi tunaletwa Debora. Lakini kama haitoshi, watani zetu mpaka sasa wana safari ndefu sana. Wana project ndefu na project ngumu mno. Babu Ali kupitia J&R Mtita, nenda kawaambie wanachama na mashabiki wa Simba Sport Club, hakuna miujiza kwenye kuchukua ubingwa. Kwenye kuchukua ubingwa hakuna propaganda. Haiwezekani timu inakwenda kuacha wachezaji zaidi ya 13 alafu unakwenda kuambia mimi nataka ubingwa. Haiwezekani timu inakwenda kusajili wachezaji 10 na kuendelea alafu timu hii inataka ubingwa. Kuna sifa za bingwa. Kuna sifa miongoni mwa timu kuwa bingwa. Timu wote unaona inahitaji kuchukua ubingwa wa ligi haisajili zaidi ya wachezaji watano kwenye msimu. Timu yoyote unaiona ina sifa za kuwa bingwa basi haisajili wachezaji zaidi ya watano. Na ndio maana leo ukisikia Yanga inatajwa au wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Yanga wafiki watano, kwa sababu kuna maeneo maalum yameshajirecover. Hivi leo hii utasikia Yanga kwamba inahusishwa na golikipa wa kimataifa? Tuwe wa kweli. Wakati pale golini kuna golikipa ambaye aliwahi kuchukua tuzo ya World Cup under 17. Wakati pale golini kuna golikipa bora barani Afrika. Huwezi. Hivi leo utasikia kwamba Yanga sijui inafanya replacement ya Aziz Ki.
Sababu wamebaki.
Hey. Sasa hawa watani zetu mpaka leo ili wafanye vizuri, kwanza wanahitajika kusafisha timu nzima. Sababu nimewasikia kwenye vijiwe vyao wanasema wanataka kuondoa mapro na wanataka kuondoa wachezaji wenye umri mkubwa. Na ukitafuta wachezaji wenye umri mkubwa kwenye Simba Sport Club karibia wote. Kuna beki wao wa kushoto sasa hivi ana misimu zaidi ya 13 ndani ya Simba Sport Club. Kuna beki wao wa kulia ndani ya Simba Sport Club ana misimu zaidi ya 7 ndani ya Simba hiyo.
Fikiria huko walipotoka huko. Kama kweli wanataka kweli kusafisha, hao wote watakiwa waondoke. Kuna wachezaji pale katikati kina Babacar Sarr, kina Jobe, kina nani, wote hawaja click msimu huu. Na lazima kama kweli Simba anataka ubingwa lazima waondoe. Lakini kuchukua ubingwa kwao ni project ya muda mrefu. Ni project ambayo itakaa zaidi ya miaka 3 mpaka 5 ndio Simba kuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.